Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ubora wa kipa nambari 1 wa Simba Aishi Manula ndio ambao unafanya vilabu vingi visumbuke kwa hivi sasa, kwani ubora wake umeviinua vilabu kadha wa kadha barani Afrika kutaka kumsajili kwa kumtumia kwa msimu ujao. Tayari ndani ya Simba amejengea umahiri mzuri, kiwango bora, jinsi ambavyo amekuwa anaokoa michumo yake. Tumeona vilabu kadha wa kadha vikiwa vinamtaji, lakini pia kuna taarifa ambazo zinazagaa zikimuhusisha Aishi Manula kwenda kujiunga na Mamelodi Sundowns mwisho wa msimu huu. Kipa namba 1 wa Simba Aishi Manula inaelezwa kuwa amewekwa kwenye anga za timu kubwa za Afrika ya Kusini pamoja na Sudan ambazo zinahitaji kupata saini yake. Aishi Manula amekuwa kwenye ubora ndani ya uwanja baada ya kuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kimetinga hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye mechi 6 za hatua ya makundi alikaa langoni kwenye mechi 5 huku lango lake likiwa salama kwenye mechi 3. Ilikuwa kwenye mechi ya AS Vita ambayo Simba alishinda 1-0, lakini pia kwenye mechi dhidi ya Al Ahly Simba ilishinda 1-0 pia, lakini pia kwenye mechi dhidi ya Al Merrikh Simba ilishinda 3-0, lakini pia alifungwa kwenye mechi 2 ambapo ilikuwa ni Simba dhidi ya AS Vita, mchezo ambao ulimalizika kwa 4-1, lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni dhidi ya Al Ahly ambapo Al Ahly waliibuka na ushindi wa goli 1-0. Mechi moja dhidi ya Al Merrikh ugenini alikaa langoni kipa namba 2 ambaye ni Beno Kokolanya, naye aliyeyushwa dakika 90 bila ya kufungwa. Lakini pia kutokana na uwezo wa Aishi Manula, habari ambazo zinaeleza kuwa El Merreikh ya Sudan ambapo ilimfuatilia kwa umakini na kuitoa dau la shilingi milioni 120, klabu ya Simba ikaweza kugomea swala hilo. Sasa Mamelodi Sundowns nao wamekuja juu na kuhitaji saini yake. Kuhusu hilo wamezungumza masuala mengi sana ambayo yamekuwa yanatajwa. Sasa hivi tunafahamu Mamelodi ubora wake huko nchini Afrika ya Kusini ni moja ya timu ambayo imekuwa ni kubwa hata kwenye mashindano ya kimataifa tunaona jinsi ambavyo inashiriki. Lakini pia huko Afrika Kusini sasa hivi wamekuwa ni mabingwa mara kwa mara. Ubora wao ndio ambao unawafanya kuonekana kuwa ni timu kubwa ndani na nje ya nchi ya Afrika ya Kusini. Tunafahamu kwamba tayari kule upande wa Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns kwa upande wao wamefanya vizuri mpaka sasa hivi wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 43. Lakini pia ukiangalia wapinzani ambao walikuwa ni wakubwa, Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs wako nafasi mbaya. Kaizer Chiefs wako nafasi ya 9.24, Orlando nafasi ya 5.35. Unaangalia sasa Mamelodi Sundowns kwenye upande wa huko wako vizuri zaidi, wana kikosi kizuri. Lakini pia tunakwenda kuangalia, je, itakuwa vipi nafasi ya Aishi Manula endapo dili hilo likaweza kukamilika, na klabu ya Simba imeonekana kabisa kwamba hawapo tayari kumuondoa mchezaji huyo ndani ya kikosi cha kwanza. Unaangalia kuna golikipa Mzambia Kennedy Mweene yuko pale ndani ya klabu ya Mamelodi, lakini pia unaangalia Dennis Onyango, umri wao tayari umeshakwenda miaka 35, mwingine 36, lakini kwenye michezo hivi karibuni tumemwona golikipa Ricardo Goss mwenye umri wa miaka 27 amekuwa akicheza. Huyu ni mu Afrika ya Kusini. Lakini pia uwepo wa magolikipa hao tunaangalia Dennis Onyango, muda tayari umekwenda, hivyo Mamelodi wanatazama ni jinsi gani ambavyo wataweza kumsajili Aishi Manula. Lakini je, Aishi Manula anazungumza nini kuhusiana na usajili huo? Kwa upande wa Aishi Manula amesema kwamba kuhusu hilo kwake ni furaha kuhitajika na timu mbalimbali, ila bado ana mkataba na mabosi wake wa Simba. Hivyo Simba ndio ambao wataamua kwamba yeye anaweza kuondoka kwa msimu ujao au ataendelea kusalia, kwa sababu suala la mkataba bwana ni suala ambalo linafuatilia. Ubora wake wa Aishi Manula msimu huu ndio ambao unamfanya endelee kung'ang'aniwa na baadhi ya timu. Tayari sasa Al Merrikh pamoja na Mamelodi Sundowns zinahitaji saini. Sasa hapa bado kidogo utasikia klabu nyingine pia inamhitaji. Hayo ndo mambo bwana, uonesha ubora watu wa kuhitaji, lakini Simba inaonyesha kwamba haipo tayari kumuondoa Aishi Manula. Mimi naitwa Chicharito JR. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.